Leila, ndio tuendeshe gari. Leila mwanangu, kanitaki kuendesha gari na mimi mama yako.
Usikubali kuishiwa mbinu. Twende tukamtafute, tuhakikishe tunampata.
Okay, poa. Ila shida sio kuishiwa mbinu. Shida je, vipi mara pili tumeweza kumkamata kweli yule?
Aha.
Mtu mwenyewe chizi akili hana yule mwanangu. Mama mwenyewe kanipiga ngumi ya jicho hapa mpaka sielewi mwanangu utafanya nini.
Poa, sikiliza nikwambie. Usikubali kushindwa. Huyu mwanamke tukamtafute mpaka tumpate.
Fresh, tuondoke.
Ilikuwa nafsi yangu inaniuma sana. Maana ni ghafla tu imetokea vile. Na kibaya zaidi yuko na mwanangu. Hivi hapa nahangaika kumtafuta, nimetuma watu mtafute kila sehemu. Nimeweka matangazo mpaka kwenye vyombo vya habari kwamba yote atakayempata nitampa zawadi nono, lakini bado naona jitihada zangu zinagonga mwamba. Sasa nyinyi kweli hamjamuona kabisa?
Kaka yetu hata hatujamuona kabisa. Ila tukimuona tutakwambia.
Siko wapi mke wangu sijui. Na mwanangu sio anaishi mazingira gani sijui. Basi sawa ndugu zangu. Nisaidieni, nahitaji msaada wenu sana. Naomba mtakapomuona tu mnipigie simu. Namba yangu si unayo?
Ndio.
Tena namba yangu si unayo?
Ninayo.
Sawa. Acha mimi niendelee kumtafuta, sawa?
Haya.
Haya, asante.
Jamani rafiki yangu, yule mdada alikuwa anaishi vizuri na mume wake. Eti ghafla tukapotea na mtoto wake kweli?
We acha, dunia ina huruma shoga yangu. Mwingine
Ila wangepotea wengine, sio yule mdada. Yule mdada alikuwa mpole.
Mapera, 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 mapera. Bibi kafika mapera na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama unitaki niambie nikae chini ni. Leila, ndio tuendesha gari. Leila mwanangu, kwani hutaki kuendesha gari na mimi mama yako?